Kama wewe, Simba wa Yuda, nani kama wewe? Oh, Simba wa Yuda, nani kama wewe? Simba wa Yuda, nani kama wewe? Oh, ukinguruma watoto waokoka. Simba wa Yuda, nani kama wewe? Oh, ukinguruma wa mama waokoka. Simba wa Yuda, nani kama wewe? Oh, Simba wa Yuda, ni nani kama wewe? Simba wa Yuda, nani kama wewe? Ukinguruma uchawi yakimbia. Simba wa Yuda, nani kama wewe? Oh, Simba wa Yuda, ni nani kama wewe? Simba wa Yuda, nani kama wewe? Oh, shangilia, Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Oh, shangilia, Yesu ni Mwokozi. Yeah. Yesu ni Mwokozi. Yesu ni Mwokozi. Yesu ni Mwokozi. Oh, shangilia, Yesu anaweza. Yeah.
Yesu anaweza, shangilia
Yesu anaweza.
Yesu anaweza.
Oh, shangilia, Yesu ni Mwokozi. Yeah.
Yesu ni Mwokozi, shangilia Yesu ni Mwokozi. Yesu ni Mwokozi.
Oh, shangilia, Yesu anaponya. Oh,
Yesu anaponya, shangilia
Yesu anaponya. Yesu anaponya. Oh, shangilia, Yesu anaponya. Eh, Yesu anaponya. Yesu anaponya. Yesu anaponya. Oh, shangilia, Yesu aokoa. Eh, Yesu aokoa. Yesu aokoa. Yesu. Oh, shangilia, Yesu ni muweza. Eh, Yesu ni muweza. Yesu ni muweza. Yesu ni Oh, shangilia, Yesu ni Mwokozi. We, Yesu ni Mwokozi. Yesu ni Mwokozi. Yesu ni Mwokozi. Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe Bwana. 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 Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe Bwana.
Bwana
umetamalaki, hakuna aliye kama wewe. Who has the final say? Jehovah has the final say. I say, who has the final say?
Oh,
Jehovah has the final say. Jehovah turns my life around. Jehovah turns my life around. He makes a way where there is no way. Jehovah has the final say. I say, who has the final say? Jehovah has the final say. Oh, who has the final say?
Oh,
Jehovah has the final say. Jehovah turns my life around. Jehovah turns my life around. He makes a way where there is no way. Jehovah has the final. Ni heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, ni heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Oh, ni heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, ni heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Oh, Vijana wamtumainio Bwana,
Wamtumainio Bwana, ni heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Oh, Kanisa limtumainio Bwana,
Limtumainio Bwana, ni heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Oh, na watoto wamtumainio Bwana kweli,
Wamtumainio Bwana, ni heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Oh, familia imtumainio Bwana,
Hey, imtumainio Bwana, ni heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Oh, heri Wamtumainio Bwana,
Wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Oh, ni heri wamtumainio Bwana,
Wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata
baraka. Naomba tuombe Mungu. Asante Bwana Yesu kwa kipindi hiki ambacho umekuwa pamoja nasi, umekuwa kimbilio letu, umekuwa msaada wetu Mfalme, kutukutanisha tena leo katika ibada ya leo. Jina lako liabudiwe, jina lako lipewe sifa na utukufu katika ibada yetu Mungu, ambao wanaoenda kututazama, wanaoenda kutusikiza, naomba Mungu ukashushe kibali na neema na utukufu wako juu ya maisha yao, kwamba Mungu tunapokaa kwa ajili ya kutumainia wewe Mfalme, naomba Mungu tuepushe na mambo magumu na mambo makubwa ambaye yanatukabili siku baada ya siku. Mfalme, jina lako liinuliwe, jina lako lipewe sifa na utukufu, maana pasipo wewe Mungu hakuna Mungu kama wewe. Wewe ndiye tunayekutegemea katika maisha yetu ya kila siku. Wewe ndiye tunayetegemea tukiwa na imani kwamba Mungu utasimama nasi. Kumbuka familia hii, naomba Mungu ukaipiganie, naomba Mungu ukaitakaze. Kumbuka kila mmoja wa hii familia Mungu, naomba ukambariki Mungu. Kumbuka hata taifa la Kenya, kumbuka hata katika hizi challenge ambazo tunazipitia Mungu, tuna imani kwamba Mungu wanaokutegemea watatoka wakiwa salama. Uabudiwe kwa ajili ya siku ya leo na uabudiwe kwa ajili ya neno la Mungu. Hata wale watakaokuwa wanasikiliza Mungu, naomba wakaguzwe, wakaweze kusimama na wewe wakikutegemea. Katika jina la Yesu mwana wa Mungu uliye hai tunaomba tukiamini, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni wakati mwingine mzuri ambao tumekutanika katika ibada ya leo. Tunaomba tunapoenda kuanza, tunaomba Mungu akaweze kutupigania. Tunaomba Mungu akaweze kututetea katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo tuna ujumbe mpya kwa ajili ya maisha yetu kama familia na kwa ajili ya maisha yetu kama Wakenya na kwa ajili ya maisha yetu kama dunia nzima, ambao tumekutanika katika ibada ya leo. Ningependa tukumbuke kwamba Mungu ana sababu na maisha yetu, ndiposa tumekutanika hapa, kwamba tunapokutanika mmoja ama wawili kwa ajili ya neno la Mungu atakuwa pamoja na Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha tuangalie katika kitabu cha Yeremia, Yeremia 17 mstari wa 5. Yeremia 17 mstari wa 5 inasema, na alaaniwe amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa ngao yake, na moyoni mwake amemwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inasema alaaniwe yule amtegemeaye mwanadamu, anayemfanya mwanadamu kuwa ngao yake. Mama Derek, tusomee.
Thus says the Lord, cursed is the man who trusts in man and makes flesh in his strength, whose heart turns away from the Lord. He is like a shrub in the desert and shall not see any good come. He shall dwell in the parched place of the wilderness, in an inhabited salt land.
Aya, fungulie kitabu cha Zaburi 125. Sema Zaburi 125. Sema Zaburi 125.
Zaburi 125.
Mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza.
125. Mstari wa kwanza inasema,
Those who trust in the Lord are like Mount Zion, which cannot be moved but abides forever. As the mountains surround Jerusalem, so the Lord surrounds his people.